Kwamba ACT wamenikataa. Sasa hilo wanapashwa waulizwe wenyewe, kwa sababu mimi sijafanya mawasiliano yoyote ya kusema labda nimepeleka application ya kujiunga na ACT Wazalendo alafu nikapewa majibu fulani. Sasa kwa sababu hiyo si huo uzoefu huo sina majibu. Majibu wanapashwa kuwa nao wao ambao wamekuwa wakisema kwamba hayo uliyasema. La pili, kama nimeenda kwenye NCCR Mageuzi bila mashinikizo ya CCM na sijui kutumika kwa Mbatia na nini. Kwanza niseme mpaka tunavyoongea, kwa sababu hatujawahi kuvunja ule umoja tuliokuwa nao wa Ukawa. Mbatia ni mwenyekiti mwenza wa Ukawa, na nyinyi wote mnafahamu, kwa sababu ni waandishi wa habari, ni watu ambao ni wachunguzi wa mambo, mnafahamu jukumu, nafasi aliyochukua Mheshimiwa Mbatia katika harakati hizi za mwaka 2015. Sasa kama yako makubaliano kati ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, mimi nasikia kama wewe unavyosikia. Mimi naenda NCCR Mageuzi, nitakwenda NCCR Mageuzi kwa misingi niliyowaeleza. Hayo mengine siyajui. Na iko mambo yanayozungumzwa kwamba kukutana na rais, mimi sijawahi kukutana na Rais Magufuli, na niwaambie Rais Magufuli mimi namuona kwenye picha na yeye ananiona kwenye picha. Kama ananijua, ananijua kwa kunisoma na kuniona kwenye picha. Basi sijawahi kuzungumza naye, sijawahi kukutana naye kama ninavyokutana na nyie hapa leo, sijawahi. Kwa hiyo wako watu wanaosema kwamba kwenda, na nilimsikia hata mwenyekiti wangu wa Chadema akisema kwenda kwa rais Ikulu ni kitu ambacho alisema, nikirudia maneno yake, kwamba hawezi kwenda kwa rais kama anaenda kutafuta uchumba. Ukisha kuwa chama ambacho kiko ndani ya bunge, ukisha kuwa parliamentary political party, wewe ni sehemu ya serikali. Ni vizuri ukaenda ukamuuliza katibu wa bunge kwamba hivi mbunge akiacha leo au akifa leo au akiondolewa kama Nassari alivyoondolewa au Lissu alivyoondolewa, anapoteza nini? Unapoteza kuanzia leo kwenda mbele, lakini yote ya nyuma unapata. Na kimsingi kama tumeshamaliza huo ubunge, yani ukienda kuangalia ni nini, kama kuna kinua mgongo, ni nini ambacho utapoteza is peanut. Kwa hiyo hiyo sio issue hata kidogo. Lakini mimi nikuambie, sadaka ambayo tulitoa, na ingekuwa rahisi tu kama hiyo ndio unaisema. Mimi ni kweli nimeshatongozwa na watu mbalimbali kwenda Chama cha Mapinduzi, lakini nikawaambia siwezi kufanya hivyo kwa sababu katika hii kozi nimeshuhudia mambo mengi. Nimeshuhudia mambo mengi. Mimi naamini Mheshimiwa Lissu ameumizwa na watu ambao hawakubaliani na yeye kisiasa. Wako kwenye serikali au kwenye serikali siwezi kujua, lakini watu ambao hawakubaliani na msimamo yake ya kisiasa. Kwa hiyo kwa sababu za kisiasa ndio ameumizwa. Kama umemwona Lissu ulivyokuwa unamjua, amepoteza sentimita 7 au milimita 7, yani kuna kipimo ambacho amepoteza kwenye mguu wake wa kulia. Amepoteza, yani amechanga mfupa na nyama na damu kwenye hii kozi. Kwa hiyo sadaka iko kubwa namna hiyo. Sisi nimekuambia hapa tulichagua kulala mbugani, kula miwa, tukaacha Mimi Simon Sirro ni classmate wangu, nimesoma naye darasa moja, leo ni IGP. Ningeenda kuajiriwa wakati ule kama yeye, ningeamua kuajiriwa mimi, nilitakiwa kwenda jeshini. Ingeweza kuwa major general labda, au ingeweza kuwa general, au ingekuwa lieutenant general katika utaratibu wa kawaida tu. Kangi Lugola huyu anaambiwa amekuwa na fursa ya kuweza kuiba pesa zote hizo ambazo zinaelezwa kama ni kweli. Niko naye darasa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee.